Hemedi PhD anasema nitakata miuno X. Hemedi PhD ambaye ni msanii wa Bongo Flava lakini pia mwigizaji ameweza kuweka wazi jinsi gani ambavyo ataweza kukata mauno siku ya harusi yake, huku akidai kwamba siku ya harusi yake basi yeye ataalika maex wake wote ili waende kufurahia na kumuona huyu ambaye amepata bahati ya kuchaguliwa kuishi na yeye, huku akieleza kwamba siku hiyo ndiyo siku ambayo atakata mauno zaidi kwa kuwa baada ya kuitwa tu kwamba bwana harusi anatakiwa asogee mbele, atakata mauno, atakata mauno sana, ambayo mauno hayo yanajulikana kwa jina la miuno X, huku akisisitiza kwamba atakata sana miuno na huku ataalika maex wake wote ili aweze kushuhudia kwenye hiyo harusi ambayo ataifunga Hemedi PhD. Hemedi PhD yeye tulimfahamu kupitia muziki wa Bongo Flava, lakini baadaye akaja akajikita zaidi kwenye Bongo Movie ambako huko tulimfahamu zaidi na anafanya vizuri zaidi. Huku Hemedi PhD akiwa ni msanii ambaye ameweza kujinadi kwamba yeye hajawahi kukataliwa na mwanamke yoyote, huku akidai kwamba hata Posh Queen ambaye ni mchumba sasa wa Harmonize ameishi naye sana kama mtu na mpenzi wake, hivyo akijinadi kwamba yeye hajawahi kukataliwa na mwanamke yoyote hapa Tanzania, yani star yoyote hapa Tanzania. Kwa upande wake Hemedi PhD yeye ashawahi kuweka wazi kwamba yeye amepita karibia na mastaa wote wa kike wa hapa Tanzania, kwa hiyo hamna mtu ambaye ni mgeni kwake, huku akidai kwamba yeye anapendwa sana na wadada, ndio maana huwa hawamkatai. Lakini kwa upande wake Hemedi PhD ameweza kuweka wazi jinsi gani ambavyo siku hiyo atakata miuno, huku akisisitiza kwamba atakata sana miuno kwa kuwa itakuwa ndio siku ya furaha na maex wake watashuhudia wote, atawaalika na wakatashuhudia jinsi gani ambavyo mwanamke aliyepata bahati ya kuona Hemedi PhD alivyo, na huku wao wakiwa wameshindwa kupata bahati hiyo. Na hiyo harusi basi itakuwa ni ya kitofauti kwa kuwa atakata miuno inayojulikana kama miuno X. Hiyo ni miuno ambayo ni mipya kwake, na huku akisisitiza kwamba atakata sana miuno. Hemedi PhD ambaye anajulikana kama Mwamposa lakini Mr. Ududu anasema yeye amekuwa akijinadi sana kwamba yeye ni mtaalamu wa masuala ya mapenzi, yani yeye ndio wote anasisitiza tu mapenzi, na huko akijinadi kwamba wasanii wa kike wa Bongo hapa hakuna hata mmoja ambaye anaweza kumkataa, huku akidai kwamba yeye amepita na mastaa kibao hapa Bongo wa muziki, lakini pia hata na Bongo Movie. Hemedi PhD ni mtaalamu sana kwenye kuigiza, huku ndo amejikita zaidi kuliko kwenye kuimba, ambako tulianza kumtambua mara ya kwanza kama mwimbaji, lakini baadaye akajiswitch na kwenda kuanza kuigiza, ambako aliweza kuigiza vizuri na huko ndo kulikomtoa hadi sasa anaendelea na uigizaji wake tofauti na ilivyo kwa wengine. Endelea kufuatilia channel yetu kwa kusubscribe na kuweka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tunapoweka taarifa zetu.